Tumfahamu mtoto ambaye alitokea kumuhusudu sana Tupac Amaru Shakur. Imeandaliwa na Lashington Bolson na kusimuliwa nami B20. Kisa chetu kinaitwa Malaika ndani ya kiwiliwili cha binadamu. Ilikuwa ni Desemba 1994. Rapa Tupac Shakur alihukumiwa kifungo jela kuanzia mwaka 1.5 mpaka miaka 4.5. Kosa likiwa ni kumnyanyasa kingono mwanamke mkazi wa Brooklyn, New York nchini Marekani. Kutokana na tukio la Novemba 19 mwaka 1993, mwanamke huyo aliyekuwa na umri wa miaka 19 alidai kuwa alimwamini Tupac kwa sababu ya umaarufu wake, hivyo aliingia naye chumbani kwenye hoteli ya Le Parc Meridien, New York, lakini wakiwa ndani aligeuzia kibao na kumnyanyasa kingono. Tupac alijitetea kuwa mwanamke huyo akiwa na wenzake walimvamia chumbani na kutaka kumuibia. Alipowakabili ndipo walipomfungulia mashtaka ya usumbufu wa kingono. Pamoja na utetezi huo, Tupac alihukumiwa kifungo jela, ingawa aliachiwa miezi 9 baadaye kwa dhamana ya dola 1.4 milioni sawa na shilingi bilioni 3 kwa sarafu ya sasa. Msingi wa kuandika kumbukumbu ya kesi hiyo iliyomtupa jela Tupac ni tukio la familia moja, mtu na mkewe kumwandikia barua jaji aliyekuwa anasikiliza kesi hiyo, George Hu, wakimweleza umuhimu wa kumsamehe Tupac kwa sababu ni mtu mwema na kupata kumshuhudia. Wanandoa hao Abdulhakim na Diane Torres walimweleza jaji Hu kwamba hata kama mahakama ingemtia hatiani Tupac kwa tuhuma alizofikishwa nazo mahakamani, atambue kuwa upo upande bora zaidi wa mwanamuziki huyo ambao unapaswa kuzingatiwa. Barua hiyo ya familia ya Torres inaweza kukupa maswali. Mtu ambaye anatuhumiwa kumdhalilisha mwanamke kingono anawezaje kuwa mwema mpaka familia hiyo ijitokeze na kumtetea? Je, ni wema aina gani ambao Tupac aliufanya kwa familia ya Torres mpaka waumie na kumwandikia barua jaji huu ili asipelekwe mahakamani ama asipelekwe jela? Na je, ni nini hasa ambacho walikiandika ili kumshawishi jaji huu kwamba Tupac alikuwa ni mtu mzuri? Abdulhakim na Diane ni wazazi wa Joshua Torres ambaye alikuwa mgonjwa wa ukosefu wa nguvu kwenye misuli, hivyo kusababisha moyo wake uwe mkubwa. Joshua alikuwa shabiki mkubwa wa muziki na filamu za Tupac. Joshua alimpenda sana Tupac kwa kila alichokifanya. Alikalili mashairi ya nyimbo za Tupac na kuwaimbia marafiki zake pamoja na ndugu zake. Alitazama filamu ambazo Tupac alizicheza na kwenda kusimulia. Simulizi kuhusu Tupac hazikuisha kwa Joshua. Mnamo Februari 1993, Tupac alitoa albamu yake ya pili ambayo aliita Stick for My Niggas. Joshua alifanya juu chini akaipata, akaisikiliza nyimbo zote, lakini akatokea kuupenda wimbo wa Keep Your Head Up ambao ulitoka uliwapa uchizi wanawake wengi hususani wa Marekani weusi. Oktoba 1993, familia ya Torres iliingia kwenye kipindi kigumu sana. Hali ya Joshua ilifikia wakati mbaya, hivyo Abdulhakim na Diane walijitahidi kufanya chochote ili kumpa tabasamu mtoto wao katika nyakati za mwisho wa uhai wake. Abdulhakim na Diane walimuuliza Joshua nini wamfanyie ili apate tabasamu. Joshua akajibu angependa kuonana ana kwa ana na Tupac, au ikishindikana basi azungumze naye japo kwa simu. Tupac alikuwa ni mtu maarufu mno, mamilioni ya watu walitamani kukutana naye, alafu alikuwa kwenye shughuli nyingi za muziki, vile vile filamu. Sasa mtu wa namna hiyo unampataje? Hilo liliwasumbua sana Abdulhakim na Diane, lakini walitamani kumuona mtoto wao anatabasamu kabla hajafa. Abdulhakim na Diane waliifuata taasisi ya kufanikisha ndoto za watu, Make a Wish Foundation, ili iwasaidie kumuunganisha Joshua na Tupac, lakini haikuwezekana. Taasisi hiyo iliwajibu taarifa ni ya muda mfupi na wao waliishi mbali. Familia hiyo iliishi Aberdeen, Maryland, hivyo walihangaika kila namna kumpata mtu awasaidie kufikishia ujumbe Tupac ili ikipendeza apige simu ama azungumze naye Joshua. Katika kutapatapa Oktoba 14 mwaka 1993, Diane alipiga simu kwenye kituo cha redio WPGC FM ambacho ni kikubwa na kikongwe Washington DC na Marekani yote. Diane alipopiga simu alizungumza na mratibu wa promotion Don Scott. Baada ya WPGC kurusha tangazo kuwa Tupac anahitajika na mtoto mgonjwa ili azungumze naye ampe tabasamu japo kwa saa za mwisho kabla ya kuaga dunia. Ulipita muda wa kama dakika 30. Tupac akawa hewani anazungumza na Joshua kwa simu. Tupac baada ya kupata taarifa kuhusu kiu ya Joshua kuzungumza naye na hali yake ya kuumwa, alipiga simu ya Diane ambaye ni mama yake mzazi Joshua, ambaye ndiye aliacha namba ya simu. Diane alipopokea simu ambayo mpigaji alijitambulisha kuwa ni Tupac, aliluka kwa furaha. Aliona miujiza kwamba hatimaye sauti itakayompa tabasamu mtoto wake yupo nayo kwenye simu. Huku machozi yakimtoka, Diane alimfuata Joshua aliyekuwa amelala kitandani akiwa dhaifu mno, akamwambia, "Joshua, huyu hapa Tupac kwenye simu, ongea naye." Joshua aliposikia jina la Tupac akachangamka ghafla, akapokea simu na kuzungumza kwa furaha. Diane alisema Joshua alishangaza, alitabasamu na alifurahi sana kuzungumza na Tupac. Lakini ilikuwa ni tukio la hisia kali, maana Joshua kuzungumza na Tupac kwa simu ilikuwa ndoto kugeuka kweli. Mazungumzo ya Joshua na Tupac kwa simu yalichukua takribani saa nzima. Joshua alimsimulia Tupac kuhusu ugonjwa wake na jinsi alivyokaribia kifo. Alimweleza anavyompenda na anavyofuatilia nyimbo zake na filamu anazozicheza. Joshua alimwambia Tupac kuwa anaweza kurap nyimbo zote za albamu ya Street for My Niggas. Akamweleza wimbo anaopenda zaidi ni Keep Your Head Up. Mwisho Tupac alimuuliza Joshua ni nini amfanyie ili angalau alizike. Joshua akajibu, natamani unitembelee, unione na nizungumze na wewe ana kwa ana. Ombi hilo la Joshua lilimpa wakati mgumu sana Tupac. Kwa jinsi ilivyoelezwa, ni wazi kuamka siku iliyofuata yalikuwa ni majaliwa ya Mungu. Hivyo Tupac aliona kuwa ili kutimiza matarajio ya Joshua ilimpaswa aonane naye siku hiyo hiyo. Tupac alimjibu Joshua kuwa ampe muda aangalie uwezekano wa kusafiri. Tupac alikuwa New York na familia ya Joshua ilikuwa Baden, Maryland, umbali wa kilomita 257 kwa gari ni safari ya saa 2 na dakika 40, wakati kwa ndege ni dakika 40 peke yake. Baada ya kupiga hesabu na kuona uzito wa ombi la Joshua, aliamua kusitisha ratiba zote kwa siku hiyo. Tupac alimpigia simu Abdulhakim ambaye ni baba yake Joshua na kumuomba anwani ya makazi yao. Alipomaliza kuzungumza na Abdulhakim, alitafuta ndege kukodi. Tupac akiwa na wasaidizi wake walikwea jeti na ndani ya dakika 40 wakawa Baden. Moja kwa moja wakawasili nyumbani kwao Joshua. Ilichukua saa 2 hadi saa 3 hivi tangu Tupac kuzungumza na Joshua mpaka kufanya maamuzi wa kuchukua ndege na kuja Aberdeen kumuona Joshua, alisema Abdulhakim. Tupac alifika Aberdeen saa 2 usiku kwa saa za Marekani. Joshua alipomuona alichangamka kama vile anaelekea kupona. Walizungumza na kubembelezana. Kuna wakati Tupac na Joshua walilia wakiwa wamekumbatiana. Ilikuwa ni siku ya hisia sana. Joshua alirap wimbo mzima wa Keep Your Head Up na nyimbo nyingine. Walikaa pamoja zaidi ya saa moja ndipo Tupac aliaga na kuondoka kuelekea New York, alisema Abdulhakim na kuongeza, ilichukua dakika 40 mpaka 50 tangu Tupac alipoondoka na ndipo Joshua akawa amefikwa na umauti. Nilimpigia simu Tupac akiwa ameshafika New York, nikamwambia Joshua ameshafariki tayari, Joshua amekufa. Tupac alisikitika sana, ila nilimshukuru kwamba alimpa Joshua tabasamu kabla hajakata pumzi ya mwisho. Kwa tafsiri yoyote ile, maneno ambayo yanaweza kufaa kwa namna moja, Tupac alivyoitikia wito wa Joshua, alivyositisha kila alichokuwa anakifanya na kusafiri kutoka nchini Marekani mpaka kuelekea Aberdeen, unaweza kuita utukio wa kimalaika ili kumpa Joshua tabasamu muhimu na la mwisho kwenye kitanda cha mauti. Baada ya kifo hicho cha Joshua, Tupac alibadilisha jina la kampuni yake kutoka Ghetto Gospel na kuita Joshua's Dream. Yote hiyo ni kumwenzi mtoto ambaye alikutana naye dakika za mwisho kabla Mungu hajaichukua roho yake. Ni kwa sababu hiyo Abdulhakim na Diane Hawakukaa kimya kipindi Tupac akikabiliwa na kesi, wakaona wampe ushuhuda jaji ni kiasi gani mwanamuziki huyo alikuwa ni mtu mwema, kwani alimfanya Joshua afariki dunia akiwa anatabasamu. Kwa msisitizo kabisa, Abdulhakim aliandika kwenye barua hiyo kwenda kwa jaji huu. Walikuwepo watu maarufu wengine wanne ambao Joshua alisema angependa kusikia sauti zao au kuwaona kabla hajafa. Mke wangu alipopiga simu WPGC FM aliwataja, lakini hakuna aliyejibu isipokuwa ni Tupac peke yake. Fikiria, wote tuliowaomba japo wamtupigie tu simu waongee na Joshua ili wampe tabasamu, lakini hawakujibu isipokuwa ni Tupac peke yake. Akapiga simu saa nzima kuongea na Joshua. Haikutosha, akakatisha kila alichokuwa anakifanya na kodi ndege kuja kumuona. Huyo ni mtu mzuri sana. Abdulhakim akamaliza kusema Tupac ni mtu wa watu, na kuendelea kusema Tupac ni mtu wa watu, Tupac ni mtu wa watu. Kwa namna moja ama nyingine, hata sisi ambao kwa siku ya leo tunatazama kupitia C9 TZ TV, kuna watu wengi sana ambao wanahitaji kupewa neno zuri ama neno la mwisho kabla Mungu hajachukua roho zao, ama kuna wengine wana matatizo mbalimbali na shida mbalimbali, lakini wanahitaji hata neno la faraja tu tuwapatie, ili mradi wasikate tamaa. Lakini watu wengine tunawaachia mpaka watu wengine wanapotea ama kuchukua maamuzi makubwa. Tunapaswa kufanya jambo moja: mpe tabasamu mtu yoyote ambaye unaona anastahili kupata tabasamu wakati za mwisho ama wa uhai wake ama katika magumu ambayo anayapitia. Imeandaliwa na Washington Bolison na kusimuliwa nami B20. Naomba usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare C9 TZ TV.